Kuna namna fulani vitu vinakuja kushambulia uhalisi ulionao. Ghafla ulikuwa na hali ya spidi, unaanza kusikia kupungua. Wameshambulia himaya yako. Ina maana kama kulikuwa na jambo zuri linataka kutokea, linaishia hapo, ulione. Maana mazuri yanapotaka kutokea kwa mtu kulingana na uhalisi alionao, adui wanayaona kabla wewe kuyaona kwamba unakwenda kupokea, ingawa roho yako inakuwa inashuhudia, lakini mashambulizi ndivyo yanazidi kuwa mengi. Wewe hujaona mti wa maembe unapoanza kutengeneza maembe kuwa yanaenda kuiva, walaji wanaanza kuongezeka kuwa wengi, wanaangalia watakao kuja kuomba, watakao kuja kuiba na watakao kuja kuiokota chini watakuwepo, yakiwa yanaanguka, ama yale wanasema yameiva, wanaangua. Panahitaji ulinzi. Ukisema mimi nataka kuwa halisi, ukumbuke kuwa na ulinzi pia. Ulinzi. Na ulinzi unatakiwa wewe ndio muombe Mungu. Unataka ulinzi wa aina gani, wewe ndio mwambie. Mbona Mungu bustani tu ya Edeni alipowatoa wale wakina Adamu na Hawa aliweka ulinzi. Si ajua kuna vitu vya thamani mle ndani, akasema wasije wakachochora wakapita wakala mti wa uzima wakaishi wakawa kama sisi. Ikaweka panga na kerubi kuizunguka bustani ya Edeni mashariki. Linafanya hivi, linawaka moto. Ukitaka kupita maana umeamua kufa hapo. Sembuse wewe cha thamani usikilinde wewe. Mwambie jirani yako unapaswa kulinda ulicho nacho.